Okay, karibu sana mwana michezo katika michezo tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambao umekwisha subscribe BM36 Media. Kama bado huja subscribe, weza pendo subscribe and then turn on notification. Moja kati ya taarifa ya kimichezo au taarifa kubwa kabisa ambayo nayo leo hii ni kuhusiana na mbunifu na mtengenezaji wa jezi za Young Africans anaitwa Sheria Ngowi. Moja kati ya mbunifu ambaye alikuwa akizidesign jezi za Young Africans kuanzia msimu wa mwaka 2022. Ana takriban misimu mitatu minne amedumu pale Young Africans akitengeneza jezi kuanzia jezi katika mashindano ya kimataifa, jezi katika NBC Premier League, ameshiriki kutengeneza hizo jezi. Taarifa ni kwamba tayari ameshaachana na Young Africans kuwa mbunifu wao. So kupitia page yake ya Instagram ametoa taarifa hiyo kama wanavyoshuhudia hapo, na amesema kwamba kuanzia leo sio mbunifu tena wa Young Africans. Kwa hivyo basi Young Africans wako mbioni tena kumtafuta mbunifu mwingine kuelekea katika msimu mpya, ambapo msimu mpya tunafahamu kwamba jezi zitakuwa kuzinduliwa jezi mpya. Kwa hivyo basi Young Africans tayari wameshaachana na Sheria Ngowi, kwa hiyo bado wanatafuta mbunifu mpya. Kwa hiyo hii ni taarifa rasmi kutoka kwake Sheria Ngowi, lakini pia update mpya kutoka kwa klabu ya Young Africans kwamba tayari wameshakwisha achana naye. Ametengeneza uzi mwingi sana toka kipindi kile cha kina Mayele, amebunifu, ametengeneza uzi mikali sana, na moja kati ya uzi ambao ulikuwa ukikubalika kwenye NBC Premier League ni uzi mweusi ambao aliutengeneza pamoja na uzi wa njano. By the way, ulikuwa ni uzi mkali sana, watu wengi walikubali sana, pamoja na ule uzi wa haya ule wa kimataifa ulikuwa ni moja kati ya uzi mkali sana. So Sheria Ngowi tayari ameshaachana na Young Africans na amekwenda kutafuta changamoto nyingine sana. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kuondoka kwake, huku wengi wakicomment wakisema jamaa nimekubali kazi yake ilikuwa ni nzuri, mwingine anasema genius, mwingine anasema unajua. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Mwingine akasema kwamba umetisha mkuu, hakuna wa kusogelea uwezo wako mwamba. Mwingine akasema umeimaliza kazi. Mwingine akasema dhambi zako apewe Kibu Dennis. Haya bana. Mwingine akasema kwenye swala zima la jezi una dunia yako blaza, saluti. Mwingine akasema kama unamkubali huyu jamaa okay. Mwingine akasema unyama sana tajiri, dhambi zako apewe Mwijaku. Haya bana. Mwingine akasema kwamba una uwezo mkubwa sana wa kibunifu, nimezoom nikasoma majina bwana, umetumia akili na maarifa mengi, jezi ina details. Akasema, akamtag Sheria Ngowi akaandika nimekubali. Comment ya mwisho anasema ila we kaka, wewe Mwenyezi Mungu kakupa kipaji, wala hongera sana kwa kutuletea jezi nzuri. Kwa hiyo ni maoni baadhi ya mashabiki wa Yanga wakimpongeza Sheria Ngowi baada ya kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tayari jamaa ameshaachana na Young Africans na hivi sasa anakwenda kutafuta changamoto nyingine. So unafikiri mbunifu mpya wa Yanga ataweza kubunifu jezi mpya kali au inakuwaje kwaje? Let me know sehemu ya comment, afu mambo yatakuwa vizuri sana. Mimi naitwa BM36, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. See you next time.